Jinsi gani kijana Mungu. Kwa ninaomba nikiwatakia kila la heri wanafunzi, mkawe watii kwa walimu wenu, mkafuate yale ambayo wanawafundisha na ndio atakayowasaidia katika maisha yenu yote. Basi Mungu awabariki kwa haya yote yaliyo mbele yetu.
Basi nashukuru sana mwenyekiti kwa nasaha fupi sana kwa kweli. Basi baada ya kusema hayo, kipekee ningependa nimuinue mwenyekiti wangu wa bodi ambaye pia ndio mkurugenzi wetu wa shule. Basi mwenyekiti, karibu useme machache kwa watu. Asante.
Asante sana. Bwana pewe sifa. Nilipokuwa nimeingia hapa nikamuuliza headmaster, hawa ni wageni gani hawa? Chekeni. Akasema ni wahitimu, ni watoto wako, unapendeza na hongereni sana. Makofi. Asante, asante. Sasa ninajisikia kwamba heshima kubwa kuongea nanyi nyote. Hebu nijaribu kuchukuana na kila mmoja kwa rika yake, lakini sana sana nafurahi sana kwa na mgeni rasmi. Ndugu yangu, karibu sana sana sana. Labda nijiruhusu kuuliza swali ya ajabu sana. Kwa nini? Hebu kwa nini sisi sote tuko hapa leo? Ni swali gumu, na yuko mmoja tu atakayeweza kuwajibu, na yuko hapa anasimama mbele yenu. Nyinyi vijana wana shule, wanachuo hapa, wahitimu, wengi wenu muna umri kati ya miaka 15 kwenda juu kidogo au kushuka chini kidogo. Naomba niwachukueni katika ya ushuhuda kana kwamba kwa nini tuko hapa leo. Wazazi wangu zamani 1950 walikuja Tanganyika, walienda miaka 10 Rungwe na Mbalizi. Mimi nilikuwa nao, nilikulia huku mpaka kusoma nimesoma Mkwawa huko Iringa. Sasa nilipofika miaka 15 wazazi wakanipeleka Uswisi, Ulaya, wakasema twende ukapate mawazo mengine ukasome. Nilikuwa mtoto wa mishonari, lakini mimi kwa dini na imani nikasema huko huko, sikuwa najali sana. Nilipofika Ulaya waliniweka kwa babu mzaa baba, niliishi kwake, na yule babu alikuwa ni mtu maarufu sana. Aliweza kunielewesha kwa hekima kubwa thamani ya neno la Mungu. Na mimi katika miaka 15 nilikata shauri. Sikiliza sana. Nilikata shauri kana kwamba nataka nimpatie Mungu wangu, Yesu wangu, moyo wangu. Na nilikata shauri. Nilipokata shauri, uamuzi ulikuja kwangu kusema kana kwamba sasa Marcus, soma sana ufundi, ujuzi, engineering, theology, soma sana ili ukikomaa nenda Tanzania sasa ukatumike, ukamtumikie Mungu na kuwahudumia watu. Tulipokuwa na miaka 24 mimi na mama tumekwishafunga ndoa, tukaja 1970 Februari. Tumetumika hapa miaka 50 katika kanisa la Uinjilisti. Sasa jibu inakuja katika swali ya kwangu, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu kijana yule Marcus mdogo alipokea kumwamini Mungu, alimpokea Bwana Yesu, na yule akamwekeza dira na mawazo ya kwenda kujifunza na kutumika, na ndio niko mbele yenu. Na huu mradi, ndugu mgeni rasmi, ni mradi mojawapo wa miradi zaidi ya 34 ambayo ndani ya miaka 50 nimeshuhudia kuzalisha au kuzalishana na ndugu wenzangu wa viongozi. Na kuomba sana wewe usijione kana kwamba ni mdogo, ujitoe kwa Mungu ili katika moyo wako ukapate Kitu kilicho na thamani kubwa sana. Mtoto mdogo Marcus miaka 15 ndio amesababisha kana kwamba kwa kuamini kwake, kujifunza kwake, kujitoa kwake kuja Tanganyika, Tanzania. Basi huu ni mradi mmojawapo. Labda niseme tu wazo la pili. Ni juzi nilimwambia mwenyekiti na kamati yake kana kwamba tunafurahi kana kwamba tuna miradi mingi, tunafurahi kana kwamba tumezalisha au zalishiwa mamia ya makanisa, lakini hakuna kanisa ambayo kila siku inasali. Ila katika kila mradi wetu, kila asubuhi saa 2 kuitangaza na kuisema kwa uhakika ukweli na nguvu ya neno la Mungu. Wahitimu, ningeomba sana niwatamanishe kumweka Mungu mahali pake ndani ya roho ya kwako, ili hatimaye na wewe ukienda mbele ukawe na maono, ukawe na ile vision, ukawe na mawazo ya kuangalia mbali kuliko yale mawazo ya umimi. Hapo baraka mkubwa utatendeka. Na ndio sababu tuko leo hapa. Kijana mdogo aliamini, akaenda, akakua pamoja na timu yake na kanisa lake, wamezalisha miradi mingi na huu ni mmoja wapo. Kwa hiyo baraka uwe juu ya mkutano wa leo, na sana sana napenda kumbariki mgeni rasmi uliyefika kwetu, na kwa hatua zote ambayo umetufanya wewe kwa kutuunga mkono. Nadhani atasema yeye mwenyewe baadaye. Na kushukuru kwa dhati kwa ule mkono wako wa kutuunga, na ninaomba kama wewe hutoe chochote zaidi, basi toa sala zako, maombi yako, ili nguvu ya neno ikatendeke ndani ya shule hii, kati ya timu yake na wanafunzi wake. Kwa machache hayo basi, nyote tubarikiwe. Amina.